Kaa na mtu mwaminifu. Watu waaminifu ni bidhaa adimu. Watu ni wabinafsi, na ndio maana mtu yoyote ambaye kwako aliondoka usikubali arudi kwa bei poa. Narudia tena, mtu yoyote ambaye kwako aliondoka tena wakati unamhitaji akaondoka, usikubali arudi kwa bei poa. Kataa kuwa kapeti la kutolea vumbi za miguu ya watu. Unapompokea mtu ambaye kwako aliondoka wakati unamhitaji, unakuwa ni kapeti la kutolea vumbi, anafanya kuwa kapeti la kutoa vumbi. Na unarudia tena toka moyoni mbele ya Yesu aliyeniita, mtu aliondoka kwako wakati unamhitaji, hakujali hisia zako kwamba anaondoka anakuachaje, itakuwaje, akasema afu baada ya miaka mitatu anarudi tena kwa bei poa, kwa lugha za kihuni, tusameheane, yamepita, tugange yajayo. Usikubali mwana wa Mungu mteule. Wacha wanaoondoka ambao wahitaji vinyemenyemea, acha nao. Nasema mtu ambaye unamhitaji na anajua unamhitaji, kwamba ni mkono wa kulia, wewe ni wa kushoto, wewe ni mguu, yeye ni macho, afu anaondoka. Anaondoka wakati ambao mkono wake unahitajika kusukuma ile gurudumu tufike kule, anaondoka. Ama kwa sababu amegundua una udhaifu wake, anaondoka. Unaambia usiondoke, hata kuelewa. Alafu anakwenda kwenda kwenda, anakwenda na anaangukia pua, anarudi tena, anajificha kwenye maneno ya kiungwana. Haya maneno ni mazuri, haya maneno waongee waungwana. Waungwana ndio wanastahili kuongea maneno haya, tugange yajayo. Waungwana sio mtu unafanya makosa ya wazi ya dhahiri kabisa, afu unakwenda unataka mimi sio carpet. I'm not a paper, my friend. Mimi sio carpet. Mimi sio karatasi la chooni. Ukimkubali unashusha thamani yako. Si mimi, sisemi mimi. Anasema mwalimu. Anasema mwalimu. Utaona kule mwisho mwalimu anasema. Sisemi mwalimu aseme mwe na vita. Umejua kosa lako wewe la kuondoka yeye, basi nimekusamehe. Nenda kwa amani. Full stop. Asianze kuuliza, oh, sasa bwana, sasa kwa hiyo tunaendelea kwenda kuna ile biashara ya miradi ya ng'ombe. Mwambie umekuja bana amani, nenda Mungu akutangulie. Nafasi yako amejaza mwana wa Adamu. Amejaza Simba wa Yuda. Mahali nimekuweka, nimepata rafiki mwingine mwema anaitwa Yesu. Yesu. Yeye ameniahidi hata niacha hata ukamilifu wa dahari.